Hufanya mambo yote sawasawa na shauri la mapenzi yake. Kwa lugha nyingine, kama unalolisema na unalolifanya linakubaliana na mapenzi ya Mungu, basi kuwa na uhakika kwamba hilo jambo lazima lifanyike. Kwa hiyo kinachonipa ujasiri ni kwamba hilo niloliomba, hilo ninalolifanya ni sawasawa na neno lake, na kwa kuwa ni sawasawa na neno lake, basi ninajua nitafanyiwa hivyo hivyo sawasawa na neno lilivyosema, neno lilivyosema. Ndio maana unakuwa na ujasiri. Vinginevyo achana ile hadithi, ukiomba tarajia majibu matatu: ndio, hapana, subiri, nenda, geuka. Na tunafahamu utaratibu mmoja wapo ni huu. Amesema tukiomba katika jina la nani? La Yesu. Kitu gani? Chochote. Unasema ina maana hata nikiomba Mungu akanifanikishe kuiba atanifanikisha? Njoo tukuongoze sala ya toba.